Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Ndugu, mimi naitwa Mchungaji Peter Marwa kutoka kanisa la Pefa Borega, na kwa nafasi niliyo hapa ni mimi ni katibu wa ushirika wetu wa Pefa katika wilaya yetu hii ya Sirari. Ndugu zangu, ni kwamba mkutano wetu kuanzia jana, mkutano umekuwa mzuri na tumeona mkono wa Bwana ukiwa pamoja na sisi na pamoja na mkutano huu. Tulianza jana tarehe 19 na unaendelea mpaka sasa. Tumeona mkono wa Bwana ukiwa pamoja nasi na tunamshukuru Mungu kwa sababu sasa watu wamejitokeza kwa wingi na mkutano unaendelea vizuri, na mpaka sasa watu wamejitokeza na watu wengine wameombewa kwa ajili ya mahitaji yao.
Nini wito wako kuendelea kumwamini Mwenyezi Mungu?
Wito wangu ni kwamba sisi tuendelee kumwamini Mungu kwa sababu Mungu ndiye mwenye uwezo, mwenye nguvu zote na ndiye anayeokoa.
Mimi naitwa Mchungaji Januari Festo Kanuti, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste hapa Sirari, na tumekuwa na mkutano mkubwa, mkutano wa Injili, mkutano wa habari njema kwa wakazi wa maeneo haya ya Sirari na wilaya ya Tarime na Tanzania kwa ujumla. Mkutano umekuwa wa baraka sana. Wito wangu ni kwamba mkutano huu ukawe sababu ya watu kubadilika, watu kuchukua mabadiliko, kukataa giza na kupenda nuru, kwa sababu leo hii kuna matukio ambayo yanaisumbua hadi serikali. Watu wanajiua, ukichunguza wivu wa kimapenzi, wivu wa kibiashara, watu wanauana. Lakini kama watakuja kwenye mkutano huu na kupokea ujumbe uliotolewa kwenye mkutano huu, ninaamini ya kwamba amani itatawala, kutakuwa na utulivu wa kutosha, watu watapendana, watasameheana, watavumiliana na nchi itakuwa na utulivu wa kutosha. Watu watafanya biashara kwa uzuri na kazi itaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nawatakia wakazi wote wa mji huu wa Sirari na wilaya ya Tarime kwa ujumla, wilaya ambayo kwa kweli ni ya wanaume wote, tuje tumpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Jina langu naitwa Pastor JJ Julius John Nyamataga. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano mkubwa huu ambao umefanyika kwenye mji wetu wa Sirari. Umekuwa ni mkutano wa baraka kabisa, kwa sababu tangu mkutano huu ulipoanza mpaka sasa watu wanaendelea kuokolewa, watu wanaendelea kumpokea Yesu, watu wanaendelea kubadilika. Kuna watu walikuwa wamefungwa na nguvu za giza, lakini tunamuona Mungu akiwafungua na tunamuona Bwana akifanya kazi kubwa kabisa. Wale waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza, sasa tunawaona kwamba Mungu anaendelea kuwasaidia na wanazidi kuwekwa huru. Kwa hiyo sisi jambo kubwa ambalo tunasema ni kwamba tunamshukuru Mungu kabisa kabisa kwa ajili ya kutupatia neema hii ya kutupatia mkutano mkubwa hapa Sirari, ambao nina uhakika kwamba baada ya mkutano huu hakika mji wa Sirari na viunga vyake hautabaki kama ulivyokuwa.
Yangu naitwa Pastor Joseph Daniel Marwa, ni mchungaji katika mji wa Sirari. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi nzuri ambayo imefanyika kupitia mkutano huu wa Injili. Kwa kweli mkutano huu umekuwa ni wa baraka sana katika mji wetu wa Sirari. Tumemwona Mungu kwa njia ambayo si ya kawaida, kwa sababu Wakuria wameokoka kuliko kawaida.
Tumeona watu wakifunguliwa kutokana na nguvu za giza, wenye mapepo, wenye majini wamefunguliwa na wamebaki huru. Tunamshukuru Mungu kwamba hata waliokuwa wagonjwa, wengine wenye shida mbalimbali, Mungu ameonekana akiwafungua. Kwa kweli mkutano huu umekuwa ni wa baraka sana katika mji wetu wa Sirari. Tunamshukuru Mungu sana.
Majina naitwa Mchungaji Samuel Gamena. Mimi ni mjumbe wa CPCT wilaya ya Tarime au ya Sirari, na pia kwa cheo kingine mimi ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekosti hapa Sirari, ambazo ni kata tatu: Regicheri, Sirari na Remagwe. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa jinsi ambavyo mkutano huu tumekwisha kuona. Mwanzoni tuliona kwamba ni kitu ambacho si chepesi, lakini tumefika katikati tumeona kwamba ni kitu ambacho ni bora sana, na pia tunafurahi kwa sababu limefunguliwa anga hili la Sirari, na pia tumefungua lango la injili kuweza kuingia katika mji wetu wa Sirari na pia kwenye pembe zenu zote ambazo zinazunguka Sirari. Watu wengi sana wamekusanyika mahali hapa, sio Sirari peke yake, ila wametoka mpaka pembe za vijiji vya pembeni ambavyo vimekuja kwenye mkutano, na watu wengi wamempokea Yesu, watu wengi wameponywa, na tunaamini kwamba hata uchumi wa nchi hii utakwenda kufunguliwa, kwa sababu pale ambapo injili inahubiriwa basi lazima kila kitu kifufuke, kila kitu kianze upya.
Jambo la pili,
God wants to speak to you
Mungu anataka aongee na wewe
through His Word.
kupitia neno lake.
Find Bible New Testament.
Tafuta Biblia Agano Jipya, uombe wachungaji zenu watakuwa nazo.
Ask your pastors, they will help. And read it every day.
Isome kila siku na Mungu ataongea na wewe.
And God will speak to you. Number three, find biblical church in this area.
Jambo la tatu, tafuta watu wa makanisa jirani yako.
If you're not part of any church,
Tafuta kanisa, uwe sehemu ya kanisa na uwe sehemu ya hilo kanisa, kwa sababu tukiwa pamoja tuna nguvu.
can be part of it. Because when we are together, we are strong. Your pastors will guide you and help.
Wachungaji watawaongoza.
Number four, if you weren't baptized in the water,
Jambo la nne, kama hujabatizwa na maji, waombe wachungaji zenu wabatize.
ask your pastors to baptize you. Amen.
Amen.
And number five, be blessing for somebody else.
Jambo la tano, kuwa baraka kwa jirani yako.
Bible says it's better to give
Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea,
than to receive. Because God, He gave first.
kwa sababu Mungu alianza kutoa kwako, alitoa mwanaye Yesu Kristo.
He gave His Son Jesus. And you can tell me, Pastor Victor, I cannot give money, I don't have.
Na unaweza ukasema sina hela za kutoa kubariki mtu.
If you don't have money, give your smile to somebody.
Kama hauna pesa, toa hata tabasamu lako kwa mtu.